Fresh Weekend ni sehemu ambayo vijana wanapata nafasi ya kuonyesha kile ambacho anacho, na kama yuko vizuri tutampongeza, kama ni meyusho tutamchana, au sio bwana, na kumwambia akafanye shughuli nyingine, si umeelewa eh?
Mm, sahihi.
Eh, of course Uongo bwana Moto Msanya, mbona kama umeshtuka?
Ah, sahihi.
Eh bwana, ana kitu.
Hamna, ana kitu kijana. Eh, ana kitu, ana kitu chake.
Eh, unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Zack Melody.
Zack Melody. Bwana anaitwa Zack Melody na hiyo ngoma ambayo umetoka kuisikia inaitwa Napambana, ndo ya kwake, si ndio eh?
Yes.
Ehe, tuko vizuri lakini mzee wangu.
Tuko fresh kabisa.
Tunatokea wapi?
Tupo Kijichi pale.
Kijichi, okay. Na wewe ni mwenyeji wa hapa hapa Dar?
Hapana, nimetoka mkoa.
Umetoka mkoa au sio bwana? Nini ambacho kimekuleta huku?
Game.
Game muziki.
Yeah, mziki ndio kitu kilicholeta.
Okay. Ah, unaamini kwamba wewe unaweza na utatoboa?
Nishakwambia kama kuimba naimba sana.
Kama kuimba namba sana ila unakosa support.
Support. Kwa hiyo kama nishajijua mwenyewe kuwa naimba, maanake naamini katika kitu ninachokifanya.
Ah, okay. Safi sana. Napenda that spirit you have ya kujiamini kwamba bwana mimi najua na ninaweza na vitu vingine kama hivyo. Nani amekuinspire kuingia kwenye game? Kila mtu ana mtu ambaye anamtazama. Wewe ulikuwa unamtazama nani akakuinspire ukasema bana na mimi naingia kwenye game?
Ujue kwenye game ni vitu vingi vimeniinspire, watu ambao wametangulia, ma legend wanaofanya vizuri, ila mwenyewe ni kitu ambacho nakipenda ujue.
Okay.
Yaani kitu ambacho nakifeel sana. Kwa hiyo niliingia kwanza kwa sababu muziki ndio kitu nilikuwa nakiamini, nakipenda. Kwa hiyo nikaingia kwenye game kama vitu kama hivyo.
Okay. Okay, una ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo umeshafanya?
Ya, ngoma tunazo kadhaa kadhaa hivi za before, lakini tumeanza official sasa hivi naweza kusema naanza Napambana.
Hii ndo official hii.
Kwamba sasa hivi sasa nimeingia kwenye game kwa sababu kuna muda ambao unakuwa unajitafuta, tunajua.
Okay.
Kuna muda unakuwa unajitafuta, lakini kunafika kuna muda sasa unajua sasa hivi hapa sasa hivi ndio nimeingia kwenye game. Kwa hiyo Napambana ni ngoma moja ambayo nimeingia official sasa tayari kwa ajili ya game.
Wakati unaitoa Napambana, mapokezi yake ni vipi? Yako vipi mtaani? Yako vipi kwa washikaji zako? Anasemaje ukiwasikilizisha ngoma zako hizo na hii hapa ambayo umeitoa Napambana?
Ujue Napambana ni ngoma ambayo kwanza sikufikiria kama itakuwa kubwa kama ilivyo kubwa sasa hivi ninavyoiona. Kwa sababu mimi na kipindi naachia Napambana nilikuwa nishaachia kazi zingine zingine kipindi cha nyuma na sikuona support yote. Support zilikuwa ndogo, lakini nilivyoachia Napambana mimi nakumbuka siku naachia Napambana ilikuwa tu ni asubuhi, nikaamba ngoja ni post leo. Nikaipost kazi, naingia jioni nakuta ngoma imeshaenda sana. Imeenda, nikaja kupigiwa simu ya interview, kuna media moja ikanipigia simu mkoani, nikashangaa, kumbe kazi imeenda hivyo. Kwa hiyo ikawa ni ngoma ambayo kwa mara ya kwanza nikaona audio inaenda kwa sababu niliachia ni audio. Japo nilikuwa nimefanya na video, nilikuwa sijaamua kupost na ile video kwa sababu ile video kuna vitu ambavyo havikuwa sawa kwenye ile video. Kwa hiyo nikaamua kuachana nayo kwa sababu kuna director ambaye tulifanya nayo kazi kidogo, kazi akanifanyia ni tofauti, nikaamua ngoja niachie tu audio. Na hivyo achia audio, audio ikawa imeenda, nikaamua kuachana na ile video kabisa, nikaifuta, nikaingia tena location na director mwingine.
Okay. Ah, okay, sawa. Mimi natamani kujua muziki ni uwekezaji, si umeelewa?
Yeah.
Speaking, swala la kufanya video ni hela, swala la kufanya audio ni mpunga pia lazima uweke hapo mezani, vitu viondoke.
Yes.
Nani ambaye anakusimamia, nani ambaye anakupush?
Kwa upande wangu mimi sina support yoyote, sina management. Yeah, tuna watu tu ambao wanaweza kutupush, lakini kwenye upande wa muziki wangu najipambania mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ni comment gani ambayo kukutana nayo ikakukata sana kwenye mziki wako kuhusiana na kazi zako, pengine baada ya kuposti kazi yako YouTube, yani kwa kukutana na hiyo comment ikakukata sana ukasema da bwana, ukatamani hata kama kuacha mziki vile yani?
Kwa comment mimi nisiwe mwongo. Hata sasa hivi ukipita kwenye page yangu hamna comment mbaya. Comment mbaya hamna, ila ni wale watu ambao unaweza kukutana nao wakwambia mbona unapoteza muda kwenye muziki wako, wale ambao tunajuana, unajua wale wa karibu. Ila kwenye comment hata sasa hivi ukiingia kwenye account yangu mimi hakuna comment mbaya na sijawahi kufuta comment. Ila ukiingia pale unaweza kukutana na comment mbaya. Hata Napambana sasa hivi ukiingia pale kwenye comment utakuta comment zote ni sawa, ni mtu anakupongeza kwa vizuri, unafanya vizuri, endelea. Kuna comment ambazo zinazidi kukupa moyo. Kwa hiyo sina bahati mbaya kukutana na comment mbaya kwenye upande wa social media.
Okay. Sawa, bwana Moto Msanya, una jambo bana?
Nataka nifahamu support unaipata kutoka labda kwa wazazi au tu ni wewe mwenyewe, lakini wazazi nao labda hawazimii michongo ambayo unaifanya, unataka ufanye vitu vingine?
Kwa wazazi wana support, support yao kubwa ni kwamba wamebariki ninachokifanya. Kwamba wamekubali, mwanetu anafanya muziki, Mungu akusaidie. Unajua mzazi akishasema Mungu akusaidie, ile ni support kubwa. Haijalishi hata hatakupa hata shilingi 100 ukafanya unachokitaka, lakini akibariki kile unachokifanya Inaweza ikasikilizwa sehemu yote. Kwa support ya wazazi nashukuru kwa sababu wamependa nachokifanya, wamenibariki, hawana shida. Na upande mwingine ambapo sehemu ambazo kuna wanangu ambao wananishika mkono, kwa mfano na producer wangu ambaye ni Bachi. Bachi ni producer ambaye naweza kusema ndo ananishika mkono kwa upande mwingine, kwa upande wa audio sound, kwa sababu nafanya studio kama studio ya nyumbani.
Audio.
Nashinda studio, napata muda wa kuweza kutafuta kitu kizuri, ananipa uhuru wa kuangalia beat gani naweza nikapita nayo tukafanya kitu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza kusema ananisupport kwenye upande tu wa audio, kwenye vitu vingine napambana mwenyewe.
Nakubali. Naona kuna mwanao hapa. By the way, mshikaji wako wewe bwana Diclopa ndio mwana ambaye alikuwa ananisumbua sana. Bwana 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 brother Mchaga bwana bwana, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi, na mwanangu kaachia ngoma, mwisho wa siku nikasema anyway sawa, ngoja mpite tusikie kile ambacho mnacho. Diclopa vipi mzee wangu Diclopa?
Ah, fresh tu.
Shusha maiki kidogo kaka. Shika kwa hapo. Vipi uko vizuri mzee wangu?
Yeah. Ah, mimi niko full yani.
Kama kawa?
Yani kama kawa.
Bwana mwana anaitwa Diclopa. Diclopa si dawa hiyo bwana, kama Panado. Kwa nini anaitwa Diclopa?
Yeah. Yeah, mimi naitwa Diclopa kwa sababu mimi ni dawa, nyimbo zangu yani zinatuliza maumivu, vibe sana. Yeah.
Nyimbo zako zinatuliza maumivu.
Eh.
Kwa hiyo ni kuna mtu alikupa hilo jina ama wewe uliamua tu kujipa jina la Diclopa?
Ah, jina lilianza kwa sababu kwanza unajua jina kama hili Diclopa kwanza lilianza nilikuwa silipendi. So lilivyozidi kula na upepo, yani leo unavyozidi kutokichukia kitu ndio kinavovuma.
Kweli.
Kwa hiyo nikafikia hatua nikavuma karibia mikoa minne, nyimbo zangu zikawa zinatembea, nikaona ah, zinatembea sasa ngoja niweke Diclopa. Nilivyoweka Diclopa nikakuta ndo zinaondoka sasa.
Okay. Kwa hiyo bwana wewe ni dawa.
Mimi ni dawa, mimi natuliza maumivu, mimi natuliza maumivu.
Okay.
Na
Nakubali. Mwanao mlikutana kutana vipi? Maana nimeona ni wana ambao mnasapotiana sana, japokuwa ni underground au hamjatoka, lakini mnasapotiana, ni mnashikamana.
Mimi naweza nikasema huyu mwanangu nikitoka kitambo, kwa sababu unajua kipindi mimi naanza game ni mwana ambaye tulikutana mtaani, mshikaji alikuwa anahangaika sana, anauza matikiti nini, unaelewa eh? Anauza matikiti, akaniambia mwanangu mimi naimba. Nikaambia unaimba wewe? Mimi nikamwambia wewe unaimba wewe? Acha ujinga, twende tukakate nyasi huku za ng'ombe, si unaelewa?
Uh-huh.
Mimi naimba, nikamwambia wewe uimbi mwanangu, hebu kama unaimba niimbie. Kaimba, nikamsikiliza kwa sababu mimi tayari nilikuwa nishaanza game, ila mimi nilikuwa sitambuliki kama huyu mshikaji, kwa sababu huyu akawa na vihela vya kuuza matikiti. Kwa hiyo akawa anaondoka kwenye game, mimi niko nyuma tunawaangalia. Kwa hiyo ilivyofikia hatua mshikaji akaja akawa anahangaika na aso zake. Kwa hiyo mimi nilivyopata nafasi, mimi sikuiacha, ndio mpaka leo hii wananiita icon. Yaani icon wa mikoa karibia minne.
Mikoa gani hiyo? Mikoa gani na mikoa gani?
Yaani mimi ni icon wa mkoa wa Songwe, ni icon wa Ruvuma, ni icon wa Sumbawanga huko ndani Kamsamba kote huko Chunya. Yaani kote huko ukizungumza Diclopa Yaman, nimeimba nyimbo moja inaitwa Tuchokile.
Tuchokile.
Tuchokile, yani tumechoka.
Tumechoka hiyo.
Yani tumechoka, tuchokile tumechoka.
Kilugha.
Hiyo ilisababisha paka ikaanzishwa paka timu ya watu waliochoka wa virabuni wale. Wakaanzisha timu ya virabuni kozi. Mimi nikalivyoanzishwa timu kweli nilifurahi sana kwa sababu nyimbo zangu nikakuta zinaenda viral sana. Zinaenda viral, ndo maana hata nilivyokujaga kusikia kuna show ya Mwenge pale nani? Pale Mbagala tukakutana na Mchaga Oji, nadhani tulikutana naye Motown Sun.
Mbagala.
Tumekutana pale nini, mimi nikafanya balaa langu. Yaani pale nilidondoka kama mzimu tu, nimetoka mkoani nimedandia lori.
Bana.
Ukadondoka pale.
Nimedondoka na nikafanya balaa. Kweli nashukuru kozi iliniongezea kitu.
Okay.
Ongezea kitu kama Diclopa kutoka mkoani, kwa sababu mimi waga sijali. Mimi naweza nikaenda sehemu na nauli ya kwenda tu, afu kurudi sijui narudi vipi.
Kuda deki.
Alafu najua nitakavyorudi.
Zote hizo ni kwa ajili ya kuhasa kwa ajili ya mziki wako.
Kuwaso kwa ajili muziki yani.
Ujue mziki bwana ukija kwa underground tunapambana. Tushakula hasara sana. Tushakutana mtu anakuambia mimi na connection sehemu.
Fanya jambo.
Anafanya jambo. Unafanya jambo anapotea.
Alafu anapotea.
Huyu mwanangu mwenyewe ni shahidi. Kuna jamaa alinicheki. Hii inapambana hii tunaongelea leo tunaitambulisha. Kuna jamaa alinicheki juzi kati hapa nimelia. Sio muda.
Kweli?
Yeah.
Yaani kakuliza?
Kakuliza
Yeah, kwa sababu jamaa akaniambia mwanangu wewe, mimi hapa na connection ya Wasafi pale TV. Na mwanangu mimi aligongea ngoma zangu pale zikapiga. Kweli jamaa
namba.
kanipa namba. Mimi nikamcheki mshizi, oh vipi mwanangu nimepewa namba hivi na hivi na hivi. Ambia fresh, zingatia mazingira.
Ili kazi iweze iende.
Iende.
Nikamwambia fresh, nikamtumia kazi, akaniambia kazi iko fresh. Na mpaka sasa hivi akaniambia fresh, na naweza ni jana tu mara mwisho tumetoka kuzingwana. Nikamwambia mwanangu, akaniambia kazi inaruka kesho asubuhi.
Wewe ukufanya hata research kujua kama kweli yani ukufanya
Kwamba huyo ni nani eh?
Sababu ujue kitu ambacho
kama anafanya kazi hapo au ni mtu tu anaamua
ujue cha kwanza, sisi ambao tupo nje mara nyingi hata hatuna zile connections za media, unajua.
nje.
Tayari ukishapata mtu tayari kashafikisha kazi sehemu ambayo hujui kufika. Kwanza hujui iko vipi. Ushaelewa? Kwa hiyo unakuwa unasema ah, huyu jamaa ana connection hii na wewe unaitamani. Kwa hiyo unajipinda kwamba hapa na mimi nipate nafasi, kwa sababu unajua napambana. Ni ngoma ambayo nilichukua mpaka sehemu, kuna sehemu mpaka sasa hivi na deni kubwa kwa ajili ya kuwekeza, napambana kuanzia kwenye video. Niliongea na nasema kwamba mama yangu anasupport. Mama yangu mimi anacheza vikoba.
Kwa hiyo ulichukua hela yake kwenye vitu.
Nikamwambia mama, chukua hela kwenye vikoba, mimi nitalipa.
Nikopeshe.
Akaniambia labda mimi nikopee kule. Ananiambia haina shida, na mimi kila Alhamisi huwa namtumia mama hela, anapoenda kwenye vikoba analipa mdogo mdogo.
Unamrudishia.
Unajua zile analipa mdogo mdogo. Kila Alhamisi natuma hela.
Kwa hiyo umemaliza deni bado?
Baba deni ndo kwanza linaanza. Bado beach.
Na video yako iligharimu shilingi ngapi?
Video nimegharimu kama kuja kwa video ya sasa hivi hapo nimegharimu kama 700,000 mpaka inakamilika yani.
700,000. Sio mbaya. Hatua kubwa hiyo.
Nilipambania kwa vitu kama hivyo, video imekamilika kwa
Lakini njia unaiona kwa hiki ambacho unakifanya.
Na kitu ambacho kilinipa moyo kuwekeza hiyo 700,000, kwa sababu mimi naongea ukweli, video za nyuma sikuwahi kuwekeza hela hiyo, kwa sababu niliona audio imeenda viral, kwa sababu audio imeenda, ilipostiwa na watu. Nakumbuka hata kuna siku nimemtumia Bando MC. Bando akaniambia ngoma kali sana. Na watu Bando nadhani kuna kazi ambayo mpaka tumefanya naye. Kazi ipo nimefanya naye, bado sijaachia ila ipo. Tukaniambia kazi nzuri, kwa hiyo ilinipa muka kusema kumbe hii kazi ndo ni kazi ambayo inahitajika niwekeze ili niweze kufika sehemu, kwa sababu kama kuaso tushaaso sana, tushapambana sana.
Au sio?
Okay.
Yeah.
Nakubali.
Bwana Kinyamwezi sana Dclopa, mpaka sasa hivi una ngoma ngapi kwa kumalizia kwa haraka haraka?
Mimi mpaka sasa hivi kama Dclopa na ngoma kama 11 hivi kwa
Dclopa la ngoma 11 album.
11.
11.
Unamjua Dclopa wewe?
Hiyo si album hiyo.
Yaani na ngoma 11.
Huyo Dclopa.
Ngoma 11.
Yaani album na ngoma ya mwisho ambayo nimefanya na Harmorapa inaitwa Mke Wangu Shetani, kwa sababu mimi ndio mume wa shetani.
Dclopa huyo.
Mke wako shetani.
Mimi ndio mume wa shetani. Yaani mimi ndio mume wa shetani. Yaani unapozungumzia mume wa shetani, ukimtaja basi ni Dclopa, kwa sababu mimi ndio mtu wa kwanza kuimba kwamba shetani nahitaji nikuoe. Na nimehitaji kumuoa shetani makusudi, nikimweka ndani tu shetani mwenyewe anatulia, kwa sababu mimi mwenyewe si Mnyamwezi. Mimi mwenyewe mgumu, sura ngumu, nikiendana naye fresh tu. Shetani mwenyewe anaelewa yani.
Bwana
Mwanangu, unajua mwanangu ni mtu mmoja ambaye yuko kwanza ni peace.
ana kitu.
Jamaa mmoja ambaye yuko peace. Ujue mimi huyu tumekutana mkoa. Mkoa sababu mimi huyu tumetoka mkoa mmoja. Tumekutana mkoa. Kuna wanangu mimi kibao hapa town ambao tupo wote town. Tunavimbiana. Yaani kwamba tumetoka sehemu moja lakini kila mtu anajiona yeye ni king.
Mnavimbiana.
Lakini mwanangu hajawahi kunikataa, sijawahi kumkataa, hajawahi kunipinga, sijawahi kumpinga. Toka tuko mkoa, mimi hawa nimewakuta kwenye game. Kwa sababu mimi kipindi mimi unajua mimi ni kidogo huyo amezaliwa town. Mimi nizaliwa kidogo ndani ndani. Kipindi hicho mimi nakuja sa town penyewe mjini wanasema. Nafika mjini muda huo sijui studio ikoje. Ila mimi waga nilikuwa napenda kuimba toka niko kijijini. Nilikuwa natamani na ndoto ya kuja kuwa msanii lakini nilikuwa sielewi naanzia wapi.
Okay.
Nimefika mjini hawa nimewakuta ndo wasanii wanaosumbua kipindi hicho kimkoa mkoa. Mimi nimetoka Songwe.
Ruvuma huko Chunya wapi anasumbua?
Songwe huko, yani pale kwa Songwe pale kwa mtaa
Mbeya.
niko pale mimi nilianza kufanya game hao wanafanya, lakini nilifanya vitu ndani ya muda mfupi, hao walikuwa underground mbele yangu.
Okay. Nembo ya mtaa utausanya, una muda wako unakuruhusu kidogo tumsikie Dclopa kidogo kama ana kitu hivi kidogo manake
Na kitu.
tumsikie Dclopa kidogo hivi manake Dclopa kama vile ana kitu anataka, unataka sasa tunafanya tunachana tunafanyaje?
Yeah.
Una jambo?
Mimi bwana, ukizungumzia kwanza jambo la kuimba, yani na nyimbo zenyewe, ndio maana nimesema nataka kumuoa shetani, kwa sababu mimi yani ni kama, yani mimi ni zaidi ya shetani. Yani ni zaidi ya shetani kwa sababu ndio maana nimesema nataka kumuoa shetani na mangoma kibao.
Yaani hapa penyewe nikisema nianze kuchana, naweza nikachana paka mbu akafa yani.
Okay.
Naweza nikachana paka mbu akafa.
Bwana mtasaji, muda unaruhusu kidogo tupishe habari.
Tupishe habari.
Tupishe habari eh?
Tupishe
Bwana, sasa hivi ni muda wa habari kidogo, tupishe habari.
Yeah.
Nadhani tukirudi Diklopa utatupa kitu kidogo tukusikie.
Yeah.
Tuone ukali wa Diklopa.
Yeah, what's up?
Bwana, unyama ni mwingi, kijiwe cha burudani Fresh Weekend, tuko na wanetu hapa, au sio bwana? Anaitwa nani?
Zack Melody, Mwenye melody zake mjini.
Zack Melody, Zack Melody pamoja Pamoja na Diklopa, au sio bwana? Tunapisha habari alafu we'll be back kwenye kijiwe cha burudani Fresh Weekend.
97.3 Wasafi FM Mbeya.